Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru sana Mungu wa mbinguni ambaye amenipa nafasi tena siku ya leo kukushirikisha neno la Mungu. Ninakukaribisha sana uweze kuungana pamoja nami katika mafundisho ya neno la Mungu. Ninaitwa Mwalimu George Mwakabago, na siku ya leo tutapata nafasi ya kujifunza neno la Mungu kutoka kwenye kile kitabu cha Mwanzo, ile sura ya 34 na ule mstari wa 21. Maandiko yanasema, watu hawa wana amani nasi, basi na wakae katika nchi na kufanya biashara humo, kwa maana nchi ni kubwa ya watosha, na tuwatwae binti zao kuwa wake zetu na binti zetu kuwa wake wao. Hizi ni habari ambazo zinahusiana na Hamori pamoja na Shekemu mwanawe, ambao katika nchi yao walitembelewa na Yakobo pamoja na watoto wake, na ikatokea kwamba Shekemu alimpenda sana binti wa Yakobo na akatamani kwamba aweze kumwoa, na maandiko yanasema wana wa Yakobo walisikia habari hizo, na kitu kibaya walichokuwa wamekifanya ni kwamba Shekemu alianza kulala na binti yake na Yakobo kabla ya utaratibu wa ndoa haujakamilika, na wana wa Yakobo wakatoa utaratibu ya kwamba ili kama mnataka kukubaliana nasi basi kila mmoja wenu aweze kutahiriwa muwe kama sisi. Na unaona Shekemu pamoja na baba yake Hamori wakafikia mahali pa kufanya maamuzi kwamba aidha wakubaliane na wana wa Yakobo ama wakatae. Na ndipo sasa tunatamani kujifunza juu ya kitu kinachosema wana amani nasi, wana amani nasi. Hapo ndipo unamkuta Hamori pamoja na Shekemu wanafanya maamuzi na kusema maneno haya kwamba watu hawa wana amani nasi, basi wakae katika nchi na kufanya biashara humo, kwa maana nchi ni kubwa ya watosha, na watwae binti zao kuwa binti zetu, na binti zetu tuwape wana wao. Kutokea katika namna hiyo, tuna mambo kadhaa ya kujifunza. Jambo la kwanza ni kwamba amani ni kigezo muhimu sana kinachotumika kufanya maamuzi. Amani ni kigezo kimojawapo muhimu sana kinachotumika kufanya maamuzi. Na Hamori pamoja na Shekemu mwanawe walikuwa katika mazingira ya kufanya maamuzi ili kwamba aidha wakubaliane na watoto wa Yakobo kwa wao kutahiriwa na kuwakubali wale waweze kushirikiana nao ama wakatae. Hawa Hamori pamoja na Shekemu mwanawe, kwa sababu wao walikuwa viongozi. Hamori alikuwa ni kiongozi, kwa alienda kwenye lango la mji na kuwashawishi wengine waweze kukubaliana nao. Na unaona kwamba maamuzi hao waliofanya, wanasema ni kwa sababu watu hawa wana amani nasi. Kwa hiyo unaelewa kabisa kati ya kigezo kimojawapo ambacho kinawasaidia watu kufanya maamuzi ni amani. Ndio maana kwenye kile kitabu cha Wakolosai ile sura ya 3 mstari wa 15 maandiko yanasema, na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukrani. Nataka tuone pale maandiko yanaposema na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ni kutuonyesha tu kwamba amani ndiyo inayofanya maamuzi. Kuna wakati amani ndiyo inafanya maamuzi. Labda nizungumze kwa namna hii, kuna vitu vingi ambavyo vinaweza kukusaidia kufanya maamuzi. Kitu kimojawapo ni maarifa. Ukiwa na maarifa na taarifa sahihi, unaweza ukafanya maamuzi mazuri ikakusaidia kwenda mbele. Lakini wakati mwingine ukiwa na ujuzi sahihi unaweza kufanya maamuzi sahihi pia, kwa sababu mtu ambaye hana ujuzi ni ngumu sana kufanya maamuzi sahihi, na mtu ambaye pia hana taarifa za kutosha, hana ufahamu wa kutosha juu ya jambo fulani, ni ngumu sana kufanya maamuzi. Lakini kuna wakati kwenye maisha tunakutana na mazingira ambayo Unaelewa tu maarifa yako hayatoshi, fahamu wako hautoshi, pia na taarifa zile unazozipata huwa hazitoshi kufanya maamuzi. Na katika kipindi cha namna hiyo, kitu pekee unachoweza kutegemea kufanya maamuzi ni amani ambayo inakuwa ndani yako. Kwa hiyo amani inaamua. Kimsingi unakuwa si tu wewe unayeamua, wewe unakuwa tu mtekelezaji wa kile ulichoamua. Kwa kule ambako amani moyoni inakupeleka ndio huko huko unaelekea. Kwa hiyo mtu wa Mungu, ikiwa umefikia mahali ambako unashindwa kufanya maamuzi, huna taarifa za kutosha, huna ujuzi wa kutosha, Mungu hajatuacha watupu, ametupa amani ndani yetu, amani ya Kristo. Na maandiko yako wazi kabisa kwamba amani ya Kristo inazidi fahamu zetu, inazidi uwezo wetu wa kujua mambo. Kuna wakati unakutana na mambo ambayo huyajui vizuri, lakini bado unahitajika kufanya maamuzi. Wakati huo kuna amani ya Kristo inayozidi ule ufahamu wetu. Unahitajika kufanya hayo maamuzi kutokana na amani unayoipata. Ni kama vile ambavyo unaweza ukawa unakutana na mtu unatamani kuingia naye kwenye biashara, lakini hauna taarifa za kutosha kuhusiana na huyo mtu. Kitu pekee ambacho unaweza kukusaidia kufanya maamuzi ni amani ambayo uko nayo moyoni. Ama ni mtu ambaye unatamani kushirikiana naye kwenye eneo fulani, ama unataka kuingia naye kwenye ndoa, ama kwa namna yoyote, na amani ndiyo inayokusaidia kufanya maamuzi. Ikiwa ndani yako una hiyo amani, basi unaweza ukaendelea na itakuwa salama, kwa sababu amani ya Kristo haiwezi ikakupoteza ndani yako. Unajua, amani ya Kristo inakuzidi wewe, kwa inafahamu zaidi ya vile akili yako inafahamu. Kwa hiyo ukiruhusu amani ya Kristo ikusaidie kufanya maamuzi, ina maana kwamba hauwezi ukakosea, kwa sababu yenyewe itajua zaidi ya vile ambavyo unajua. Na kwa sababu hiyo Mungu anaweza kukusaidia kufanya maamuzi magumu, kwa sababu ndani yako una amani. Na wakati mwingine kunaweza kukawa na vurugu nyingi sana zinakuzunguka, lakini ukafanya maamuzi ambayo yanakwenda kinyume kabisa na mazingira ambayo uko nayo. Wengine wanaweza wakakushangaa, wengine wanaweza wakaona kama umechanganyikiwa, wengine wanaweza wakakuona kama vile haufai, wanaweza kuona umefanya maamuzi mabaya, lakini mwisho wa siku unakuja kuelewa kabisa ya kwamba wewe ndani yako unayo amani, na ile amani ilikusaidia kufanya hayo maamuzi, na hata baada ya kufanya maamuzi maisha yanaendelea, kwa sababu amani moyoni ipo, na mwisho wa siku unakuja kuelewa kwamba unafanikiwa kutekeleza kile ulichokiamua. Kwa hiyo jambo la kwanza, usije ukapuuza amani Kristo anayokupa moyoni, na ikitokea unakosa hiyo amani, basi usije ukang'ang'aniza kukifanya kitu kwa sababu huna hiyo amani. Hata kama kwa jinsi ya mwili kinaonekana ni kitu kizuri, lakini kama kwa jinsi ya rohoni, moyoni mwako unakosa amani, usiendelee nacho kitu cha namna hiyo. Jambo la pili ambalo natamani tulitazame hapa ni hili kwamba watu hawa walifanya maamuzi kwa kuangalia amani ya wengine na sio amani yao. Kimsingi hawakujua hata kiundani kama wana amani nao. Nachotaka uone hapa ni kwamba Hamori pamoja na Shekemu mtoto wake walienda kuwashawishi watu wao kwenye lango la mji, na kwamba wakubaliane na wana wa Yakobo pamoja na Yakobo kwa ajili ya ule mpango. Lakini walifanya hayo maamuzi kwa sababu ya amani ya wengine, sio ile amani walionayo. Na hayo ndiyo yalikuwa makosa, kwa sababu maandiko yanasema watu hawa wana amani nasi. Mtu wa Mungu, hata siku moja usije ukafanya maamuzi kwa sababu mtu mwingine ana amani. Mtu mwingine akiwa na amani, ina maana kwake yeye ni go ahead, kwake yeye ndiye anaruhusiwa, kwa sababu kile ambacho unaruhusiwa wewe haina maana mwingine anaweza akaruhusiwa, na kile ambacho mwingine anaruhusiwa haina maana kwamba na wewe unaruhusiwa kukifanya. Watu hawa walifanya maamuzi sio kwa kuangalia amani yao, lakini walifanya maamuzi kwa kuangalia amani ya wengine, na wakasema kabisa kwamba watu hawa wana amani nasi. Usiende kwenye kufanya biashara kwa sababu tu watu wana amani na wewe. Na watu hawa walisema kwamba watu hawa wana amani nasi, Basi wakae katika nchi hii, kwa maana ni kubwa, inawatosha, wafanye biashara humu. Kwa hiyo walifanya maamuzi ya kibiashara kwa sababu wengine wana amani nao. Lakini pia wakasema kwamba basi wao wachukue binti zetu na sisi tuchukue binti zao, waoe binti zetu kuwa wake zao, na sisi tutachukua binti zao tutawaoa kuwa wake zetu. Lakini maamuzi ya kuoa na kuoana yalifikiwa kwa sababu mwingine ana amani. Watu hawa waliona kama hao wengine wana amani nao, na hayo ndiyo yalikuwa ni makosa. Maandiko yanatueleza kabisa kwenye kile kitabu cha Luka sura ya 10 ule mstari wa 6 ya kwamba na akiwemo mwana wa amani, amani yenu itamkalia, la hayumo amani yenu itarudi. Nataka uone anaposema amani yenu, amani yenu itamkalia. Ukienda kukutana na mtu, ukienda kukutana na jamii ya watu, ukienda kwenye nyumba ya mtu, unacholinda hasa ama unachokiangalia hasa sio amani ile unayoikuta, lakini ile amani unayokuja nayo, na hiyo ndiyo ambayo inatulia pale. Na maandiko anasema kama akiweko mwana wa amani, basi amani yenu itabaki pale, na sio kwamba wewe unachukua amani yao, kwa sababu wao wanaweza kuwa na amani, lakini ile amani sio ya kwako wewe, ni amani kwa ajili ya mtu mwingine. Na kwa sababu hiyo wewe angalia ile amani unayopata moyoni mwako na sio amani ya mtu mwingine. Ukienda kwenye nyumba ya mtu, angalia kama wewe unapata amani, kwa sababu yeye inawezekana anayo amani, lakini wewe usiwe na amani. Hii ni kukuonyesha tu kwamba pamoja kwamba pale ni salama, ila sio salama kwako, kwa sababu sio kila mahali ambako kwa mwingine ni salama, basi na kwako pia ni salama. Na hayo ndiyo makosa watu wengi sana wamefanya. Wameingia kwenye biashara ambazo baadaye walikuja kupoteza kila kitu kwa sababu waliangalia mwingine anayo amani nao. Wengine wameingia kwenye mahusiano na kwenye ndoa kwa sababu waliona mwingine ana amani nao. Badala yake wamejikuta wameharibikiwa kwa sababu hawakuangalia amani yao. Mtu wa Mungu, usifanye maamuzi kutokana na amani ya watu wengine. Angalia amani yako, na maandiko anasema amani yako itawakalia, na kama hakuna amani yako itakurejea, kwa maana ya kwamba ile amani haitatulia ndani yako, utakosa utulivu, utakosa ile amani. Na kwa sababu hiyo mahali hapo maandiko anasema usikae. Mahali popote ambako unakosa amani si mahali pa kukaa kabisa. Iwe ni kwa mtu ukikutana naye unakosa amani, sio mtu wa kuendelea kuwa naye. Ikiwa ni kwenye shirika unakosa amani, sio mahali pa kuendelea. Ikiwa ni kanisani, mahali popote, na rafiki na ndugu, yani kwa namna yote unakosa amani moyoni, na maana yake hapo kuna hatari kubwa sana. Na kwa sababu hiyo ninatamani tu uelewe kwamba usifanye maamuzi kutokana na amani ya watu wengine, lakini angalia moyoni mwako kama una amani hiyo. Jambo hapa ambalo natamani uone kwa nini ufanye maamuzi kutokana na amani yako ni kwa sababu hii: kuna watu ambao wanaweza kujionyesha kama vile wana amani na wewe, kumbe hawana amani na wewe. Wanayo ajenda ya siri kwa ajili ya kukuangamiza. Sasa maandiko yanatueleza hapa kwamba wana wa Yakobo walikusudia kwa siri na wakakusudia kuhakikisha kwamba wanawaua wale wanaume wote, kwa sababu walikasirika vile ambavyo binti yao alifanyiwa, dada yao alifanyiwa. Kwa hiyo wakakubaliana kwa siri namna ya kuwaua wale watu. Wakasema njia rahisi ni kwamba kuwaruhusu wote watailiwe, na wakiwa katika maumivu basi tutaweza kuenda na kuwaua. Sasa unaona, walikuwa na ajenda ya siri, ila kwa jinsi ya mwili walionekana wana amani. Hamori na Shekemu walifanya maamuzi ya kukubaliana na wale kwa kutokana na amani walioiona kwa jinsi ya mwili, na kwa sababu hiyo baadaye wanaume wote kwenye lile taifa waliuliwa na wana wawili wa Yakobo. Mtu wa Mungu, angalia amani ya moyoni mwako, usiangalie amani feki ambayo watu wanakuwa nayo wanakuonyesha usoni, kwa Kwa sababu kuna watu ambao ni wazuri kukuonyesha usoni kama wako pamoja na wewe, lakini kumbe wako mbali, kama vile mbingu na nchi, kama vile kaskazini na magharibi, wako mbali na wewe kabisa. Inawezekana kabisa ni mtu ambaye anakusudia mabaya. Kwa nini? Kwa sababu mtu yoyote anayetamani akushambulie, ukijua kwamba huyu ndiye mtu wa kunishambulia, utakuwa on guard, utakuwa unajilinda, utakuwa na mwangalifu. Lakini adui anajua ili nikupate kwa haraka ni lazima nikufanye kuwa rafiki, ni lazima nikufanye mtu wa karibu, nionyeshe kwamba nina amani na wewe. Kwa sababu hiyo unaweza ukaingia mahali bila kujilinda, kwa sababu ulifikiri ni salama, pamoja na kwamba ndani ya moyo wako ulikosa amani. Kwa hiyo mtu wa Mungu, hakikisha unapofanya maamuzi uangalie mtu mwingine, acha mtu aendelee na amani yake, lakini chunguza amani moyoni mwako, na hiyo ndiyo ambayo inaweza kukusaidia na ukafika mbali. Siku ya leo natamani nikuombee Mungu ya kwamba amani yake ikusaidie kufanya maamuzi. Kama ni kwenye ndoa, angalia amani ya moyo wako. Usiende mahali ambako una wasiwasi, usiende mahali ambako unajua kabisa hapa nitapata shida. Iwe ni kwenye biashara, ni mahali unaomba kazi, angalia amani ya moyo wako. Ikiwa unakosa amani, ni signal Mungu anakuonyesha kwamba hapo sio salama sana kwako kwenda na kufanikiwa. Kuna mahali pengine Mungu anaweza akakupeleka na ukafanikiwa. Mungu, ninakushukuru kwa neema, ninakushukuru kwa fadhili zako. Ninaomba kwa ajili ya mtu anayenisikiliza. Inawezekana kuna mahali aliwahi kufanya maamuzi kutokana na amani ya watu wengine. Mungu, ninaomba toba, ninaomba rehema, naomba utusamehe kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaomba damu yako ipite na kumtakasa na kumpa mwanzo mpya tena. Mungu, amani yako iweze kutawala ndani yake katika jina la Yesu Kristo na kumsaidia e Mungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Katika wema wako na nguvu zako ukamwongoze e Bwana daima na kumsaidia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sifa, utukufu na nguvu ni vya kwako. Amen.